Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Kuna maneno ambayo mashabiki wametamani kuyafahamu, lakini inaweza ikawa ndo sehemu ya kwanza wanaizungumzia baada ya ile fight yako uliopigana pale. Watu wanataka kufahamu pambano lako dhidi ya yule Mkongo ambaye anaishi South Africa ilikuwaje kuwaje ama ni kwa namna gani lilivunjika? Pengine hapo unaweza ukafunguka na ukatueleza.
Mimi hapa nitakwambia kwamba kiufupi, ile kiufupi ni matatizo. Unajua binadamu kaumbiwa matatizo, na huwezi kuambia kwamba kesho nikiamka mimi nitakuwa mzima. Wote tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba hata kwamba ukiamka lazima ushukuru Mwenyezi Mungu akuamsha salama.
Sahihi.
Ile game mimi nilikuwa katika maandalizi mazuri tu.
Ndio.
Nakumbuka maandalizi yangu nilienda kuyafanyia Mtwara na kule nilifanya mazoezi, lakini baada ya kama wiki kadhaa nilishikwa na malaria, ambayo malaria ilinibana, basi ikatokea kwamba wakaagwa na nili katika kuagwa, lakini kwamba ikashindikanika, basi mimi nikawa mgonjwa, sikuweza kucheza ile mechi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwamba ni matatizo na wakubwa zangu wenyewe ndio walinisimamia, kwa sababu najua matatizo yote niliyopata, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu mambo yaliisha vizuri.
Ndio. Sawa, watu wanatamani kusikia kutoka kwako Suleiman Kidunda, lini anaingia ulingoni, lini anakwenda kuipeperusha tena bendera ya Tanzania na bendera ya jeshi la wananchi wa Tanzania?
Mimi nachosema kwamba bado kwamba muda wote wakati wote watu watasikia, kwa sababu bado napokea ofa nyingi kutoka kila sehemu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hapa siwezi nikazungumzia kwamba nacheza na bondia fulani, nacheza na bondia fulani, hapana. Ofa nyingi zinakuja, tunakaa tunajadili, watapofikiana basi kama kawaida. Tunafanya kazi.
Nusu mtu
Nusu jini, jini makata.
au sio? Mdogo wako.
Hatuna baya. Unajua kwamba mimi siwezi nikasema kwamba Mburahati kwamba eti ndo nanili, lakini kwamba mwenyewe naweza nikaisifia Mburahati kwa sababu yake mimi nimejifundishia ngumi Mburahati.
Ndio.
Na mpaka sasa hivi jina nalipatia Mburahati.
Ndio.
Kwa hiyo mimi hauwezi ukaniambia kwamba sehemu nyingine nikaikubali. Mimi lazima ndaikubali Mburahati, ambapo Mburahati Barafu ndo nilipotokea mimi.
Ndio.
Mimi nilikuwa nafanya mazoezi hapo, naanza kujifundisha. Kuna gym moja iko chini hapo ambapo sasa hivi alikopo haina jina, bali tu nakumbuka kuna na blaza yetu mmoja ambaye sasa hivi ni marehemu, ndio alikuwa anatufundisha, anaitwa Mosi Shabani.
Inaitwaje? Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwamba huyu ndo katuchipua sisi.
Ndio.
Ndio maana nasema kwamba na mimi nataka niweke vizazi ambavyo vitakumbuka kwamba nao wametokea hapa Mburahati kama nilivyotokea mimi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi mtaa wangu wa Mburahati na ukubali.
Anasema ndege wafananao huruka pamoja. Ndo kauli ya Waswahili, si ndio?
Kweli kabisa.
Marafiki zako ambao ni wa hapa Mburahati ni mabondia ama ni wanafanya shughuli zingine?
Wengi wao walikuwa wanafanya shughuli nyingine, kwa sababu ukiangalia Mburahati bondia au mtaa wetu wa Mburahati kwamba mimi ndio nilichomoza kuwa bondia, lakini mimi vile vile ndio sasa hivi kuna kizazi na kitayarisha ambacho nacho kije kushika mkonga wangu.
Ndio. Ndio. Kwamba unakiandaa
Ndio nakiandaa. Wapo yani hapa sasa hivi tu wametoka, ambapo wapo wengi, wapo wengi tu hapa wenyewe wana vibe, na bado kuna watoto wengine wadogo wadogo kiasi kwamba kama ungewakuta hapa ungesema da, huu mtaa leo utakuja kutisha sana.
mchana lazima watafute pesa. Ndio. Leo siku ya shule bana.
Leo si ndo kama hivyo siku ya shule, kwamba anachosema mimi nakuahidi utakuta mabondia wazuri wa Mburahati ambao kama hapa nitakwambia, na kila utachofanya kinatokea hapa. Kama mimi nikitoka kupima natokea Mburahati hapa hapa tulipokaa, ndo watu najaa.
Ndio. Ndio. Unatoka na tagi lako.
Yaani tagi langu hapa hapa linatoka. Kwa hiyo maana mimi ambao na wakubali vijana wangu na mimi wananikubali na siwezi nikawatupa. Kwa kote tunawaambia kwamba mimi natokaga Mburahati Barafu, mtaa kwa Shebe, ndo ambaye Kidunda ndo yuko huko.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mtu yote akwambia Kidunda anakaa huko, huyo ni muongo, mimi nakaa hapa.
Au sio?
Ndio maana utakuta bango langu, huwezi kukuta bango langu sehemu yote. Bango langu liko hapa na mizunguko yangu yote naifanyia hapa hapa Mburahati Barafu.
Sawa, kuna fight yoyote ambayo ulipoteza ukiwa hapa ndani ya mkoa wa Dar es Salaam ama katika nchi ya Tanzania?
Mimi mpaka sasa hivi sijawahi kupigwa.
Hujawahi kupigwa?
Sijawahi kupigwa.
Mtu nusu?
Nusu mtu nusu jini, jini makata. Sijawahi kupigwa. Mimi sijawahi kupigwa.
Sawa, tagi lako huwa linakuambia nini unavyoendeleza ama unavyokuwa na consistency ya ushindi? Bwana, unapoenda unachukua mkanda unarudi, unapoenda unachukua mkanda unarudi. Wanao wanakuambia nini hasa na wewe unawaahidi nini?
Kwanza vijana wangu tukienda kupiga kwanza kabla tu, yani tukitaka kupima unajua kabisa kwamba wale watu wa Kidunda.
Na waga wenyewe nakwambia
Wana ishara gani?
tukishampiga mtu lazima uje kufunga dundo.
Ah, kwa mziki unalika.
Kwa hiyo hapa mziki hadi ukiona anapigana tu, ukiona shampigia mtu njoo. Siku ya pili utakuta hapo amefunga mziki, vijana wangu wanafurahia ushindi wangu. Ndio kitu ambacho tunashirikiana na ndugu zangu hapa kwamba ambaye tunapendana, tunataniana, sio kwamba wewe ndio bondia upende utaniana na mtu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na mwenyewe unaona ulivyofika hapa ukasikia imetaniwa.
Umefika umetaniwa hapa.
Kwa hiyo ndo uhalisia ambao nauishi mimi katika mtaa wangu kwamba hawaniogopi, wananipenda na mimi nawapenda.
Kiufupi unaishi na watu vizuri.
Utakuta hata mtoto mdogo shangaa akanitania.
Suleiman Kidunda, nataka nikuulize swali moja ambalo litakuwa lina maslahi kwa mashabiki zako. Pengine unaona kwa upande wako kazi yako ambayo unaifanya imekuchagiza kwa namna gani katika kukuweka imara, lakini pia kuhakikisha unaendelea kuwa championi wa muda wote katika mchezo huu wa masumbwi?
Kwanza mimi napenda kwamba unajua ninapokuwa na mechi wakubwa zangu ndo wengi wananisupport.
Ndio.
Kwa sababu mimi najua acha kuwakilisha huku, lakini vile vile nabeba bendera mbili, nabeba bendera ya jeshi, nabeba bendera ya taifa.
Ndio. Ndio.
Na kama nikipigana na Mtanzania mwenzangu basi ujue wazi kwamba nabeba bendera ya jeshi.
Moja.
Kwa hiyo naweza nikakwambia kwamba wakubwa zangu ndo wananisupport asilimia kubwa sana.
Ndio.
Na bila wao na mimi nisingekuwa hapa sasa hivi mpaka watu wananitambua kwamba Kidunda.
Ndio.
Kwa hiyo vile vile napenda sana kuwakubali.
Ndio.
Nakubali sana na Mungu awazidi tena kuwapa moyo, wazidi tena kunipa hope kubwa pita hii na wazidi kuniwekea morali mkubwa sana.
Ndio. Ndio.
Kwanza naweza kusema hawa ndo ndugu zangu, hawa ndo yani kila kitu kwangu, kwa sababu mimi ndo mtaani kwangu.
Ndio.
Yani huku baada mimi kuzaliwa na nilizaliwa Songea, lakini makuzi yangu nimekulia huku.
Ndio.
Kwa hiyo kama nimekulia huku, hawa lazima wataniheshimu kwa kila kitu ambacho ninachokifanya. Kwa sababu nikipigana mimi wao wanahangaika na kama wanapigana.
Ndio.
Kwa hiyo kuweka bango hivi ni heshima kubwa kupitia kwangu na mimi nawapa heshima kubwa wao.
Ndio. Kiwako ama tuseme Watanzania ambao wanapenda masumbwi wamekumisi, hawajakuona kwa muda mrefu ukipanda katika ringi pale kuweza kupambana. Utueleze kwanza ni kwa namna gani upo off ama upo nyumbani unajiandaa katika michuano mingine ambayo utaipata?
Mimi kwanza naweza nikakwambia mpaka sasa hivi nahisi na miezi kama miwili toka baada ya fight yangu, kwa sababu game ya mwisho nilicheza na Eric Kapia ambao tulicheza pale Mlimani City.
Ndio. Pia. Ndio.
Nilimchezesha Ndombolo pale akacheza. Kwa hiyo huwaga mimi sinaga baya. Sinaga baya, ila sema nipo na vijana wenzangu tunafanya, na bado napokea ofa za watu wengi wengi kwamba mechi muda wote wakati wote utasikia tu bwana Kidunda mwezi fulani anaingia.
Ndio.
Kwa hiyo ni bado ni mwendelezo kwamba bado mwendelezo wetu upo vile vile.
Ndio. Ndio. Sawa, nataka uniambie kwanza mitaa hii naona imepoa poa. Mchezo wa ngumi upoje kwa mitaa hii ya Mburahati Barafu?
Yaani hii naweza nikakwambia kwamba huko kujapoa.
Hakujapoa, mbona mtaa umepoa kabisa huu?
Huko kujapoa leo naona ndio maana nikaja hapa nikamwambia vipi vijana wangu wako wapi? Labda hii hali ya hewa kila mtu yupo katika mishemishe yake. Sio kama hivi ndugu zangu kijiwe chao cha bodaboda watulii wanaenda kusaka hela.
Ndio.
Kwa hiyo naweza nikasema hivyo, lakini kwamba mtaani kwangu bado kuna mabondia wengi ambao wengine chipukizi, ambao wengine nimewapa kwamba mwamsho mkubwa kwamba nao sasa hivi wanafanya mazoezi, wao wanafanya mazoezi imradi kuja katika game.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na imani baada kama miezi kadhaa hapa, baada ya hawezi tena ukasikia tena Kidunda, utasikia mabondia wengine, kwa sababu bado kuna mabondia wengi tu.
Ndio.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.